Nyumba isipojengwa katika muamala wa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana na watu wake wa nyumbani, haiwezi kuwa na utulivu ndani yake. Haiwezi kuwa na utulivu. Hatuna haja sisi hapa ya kumzungumza sijui John sijui nani anasema. Hatuna haja nao. Wajua yule ni katika scholars of psychology, akae nayo psychology yake. Hakuna atakayekuja kuwa mfano wake huyu alayhi salatu wassalam. Hebu fikiria sasa hivi kwa mfano, mtu ni komanda wa jeshi, enda vitani, arudi, chini yake ana wanajeshi, awaambia kwenda kulia kwenda kushoto, watu wenda, kisha arudi nyumbani ausha vyombo. Sahi arudi nyumbani atajifanya yale yake, kuja kipande hii, nenda pale, fanya hivi, kuja hapa. Hii nini sasa? Aweza kuwa hivi? Mfano wake huyu utaona wapi? Alayhi salatu wassalam. Hapo hapo akitoka nje, kuna watu labda wamekosana, mtu na mke wake, atatua kesi. Akiingia msikitini ni imamu msikitini, ni khatibu wa Ijumaa, ni msomeshaji ndani ya msikiti, jihad fi sabilillah, ni baba ana watoto alea, ni mume ana wake 9 chini yake. Subhanallah, mtu akusanye mambo haya yote haya katika maisha yake yote haya, kisha ndani ya nyumba yake awasaidie wake zake katika kazi ya nyumbani. Utapata wapi mfano wa huyu? Na ndiyo maana yule bwana pamoja na kufuru alikuwa nayo, alipoandika wale watu ambao wamewacha athari kubwa katika ulimwengu 100, wa kwanza akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Muislamu, akamweka namba 1 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili amelifanya kwa insafu. Huwezi wewe kukusanya sifa zote hizi kwa mtu mmoja, haiwezekani. Yani lau kama utasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyokuwa akiyafanya yote yale, kisha uambiwe huyu alifanya haya yote ni mtu mmoja ambaye yeye ndiyo alikuwa kiongozi wa daula ya Kiislamu, kila jambo watu warejea kwake. Ana mambo mangapi ya kufanya? Juu ya hayo akusema kuwa mimi nina mambo mingi kweli ya kufanya. Kiingia ndani ya nyumba niwekeni kila kitu. Aingia ndani ya nyumba ashona kiatu chake mwenyewe, kama nkufagia mihnatil ahli, mambo mingi yaingia ndani, asaidia pengine kufagia, kusafisha nyumba, pengine kama chombo kusafisha asaidia, kwa hili asaidia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alqudwa alhasana alayhi salatu wassalam.